Kwa hivyo team ya Azimio tuko imara, because we know tusiposimama imara wananchi wataumia hata zaidi. Ndio mnaona shughuli, shida nyingi zinatokea Nairobi, mnamuona Raila huko, watu wanabomolewa manyumba yao, na huko anasema affordable housing, na ile ambayo mtu amejijengea inabomolewa kama ile ya kule upande wa Mavoko na kwingineko. We must stand strong. This journey has not come to an end. And we thank God my brother Raila is looking strong, very strong. Kwa hivyo next few days bunge inaanza, and we know kwamba bunge nyinyi, kuna kijana rafiki yangu sana pale atakuja kuzungumza, Babu utaenda, Babu Owino, mjumbe wa Embakasi East. Pole kwa sababu wewe mwenyewe umepata maafa, watu wakafanyiwa maajabu, kukalipuka gas, watu wanakufa, na wale ambao bado wako mahospitali wanaumwa ni wengi. Kwa hivyo ni lazima tukubaliane kwamba njia ni hiyo tu, na hakuna kuregeza kamba kusema namna hii. Bunge ikianza next week, prioritize mambo haya ili kuwe na Electoral Boundaries Commission. Hatuwezi kukubalia Kenya Kwanza wa nominate makomishna peke yao, na tulizungumza tukasema Raila na Ruto ni lazima wakubaliane ni nani atakuwa chairman wa IEBC badala ya huyu Chebukati kuondoka. Na tunasikia wengine wanasema Chebukati awe Chief Justice. Kwanza tunasema Martha Koome is a Chief Justice. Si namna hiyo? There must be some order. Mambo kama haya. So, na ikiwa mnataka mtu kama huyu ambaye ameumiza roho za wazalendo, Wakenya bado wanalia na wanalia haki yao, wanalilia haki yao, huku tukimwaga ndugu huyu ambaye nilijua strength yake ya kiroho na support yake for our cause. Ni lazima tuzungumze haya tukimwaga Willy.